Naam, hali gani wapendwa watazamaji wa AzamSports2, na wakaribisha katika kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili hapa AzamSports2. Mimi naitwa Mahmud Ramadhan Zuberi, na Jumamosi hii ya leo tarehe 15 mwezi wa 9 katika awamu ya kwanza ya Sports AM tutawaletea marejeo ya makala ya golikipa wa zamani wa klabu ya Pamba ya Mwanza Paul Rwechungura ambaye kwa sasa anaishi nchini Marekani, na hiyo ni kutokana na maombi ya watu wengi waliomba makala hii rudio kwa sababu kipindi inaonyeshwa kwa mara ya kwanza, ama wengine walikuwa wana udhuru wa kuwa karibu na televisheni zao au namna gani, na kwa sababu hiyo basi, kwa kuwa sisi tupo kwa ajili yenu, tumekubaliana na maombi hayo na leo tunairejea makala hiyo ya Paul Rwechungura, mlinda mlango wa zamani wa klabu ya Pamba ya Mwanza ambaye kwa sasa hivi anaishi Philadelphia nchini Marekani. Tupate makala hiyo ya Paul Rwechungura.
Kuanzia miaka 1970 na 1990, Pamba ya Mwanza ilikuwa timu maarufu kwa kuibua vipaji vya nyota waliowika katika soka la Tanzania, na miongoni mwao ni mlinda mlango Paul Gervas Rwechungura aliyechezea klabu hiyo kuanzia 1988 hadi mwaka 1994.
Mi ni Paul Rwechungura, mchezaji wa TP Lindanda Mwanza, miaka kuanzia 88 mpaka 94. Hii ni historia fupi ya maisha yangu ambayo mpaka sasa hivi niko nchini Marekani. Mi ni mwenyeji wa Bukoba na maisha yangu yote yameanzia Bukoba. Nimesomea shule moja inaitwa Kishoju form 1 mpaka form 4, lakini nilikuwa naendeleza na shughuli za michezo. Kufikia form 2 niliweza kuchaguliwa timu ya UMISETA Taifa, ambayo ndio kilikuwa chanzo kikubwa cha kwangu mimi mwenyewe kuanza hii shughuli ya mpira. Baada ya kumaliza masomo yangu nilikwenda timu moja inaitwa RTC Kagera. Nilicheza kwa mwaka mmoja. Pili ni baada ya mwaka huo mmoja nikahamia timu moja inaitwa Viva TRM. Na yenyewe nikaichezea mwaka mmoja. Nikaamua kuhama Bukoba kuelekea Musoma ambako nilipata kazi katika kiwanda cha nguo kinaitwa Mutex. Pale tuliweza kuanzisha timu ya mpira wa miguu ambayo iliweza kuleta maendeleo makubwa mkoani na kufanikiwa kuchukua ubingwa wa mkoa. Nikawa nimechaguliwa kwenye timu ya mkoa wa Mara, tukaenda kucheza Shinyanga kwenye kombe la taifa, Taifa Cup. Pale Shinyanga tulicheza vizuri sana, tulicheza na timu ya Coastal Union, timu ya mkoa wa Tanga ilikuwa imeunganika Coastal Union, African Sports, ambao walikuwa ni wachezaji wazuri sana. Tuliweza kutoa draw hiyo mechi ya kwanza, tukacheza mechi ya pili, tukafungwa goli moja na mpira ukumalizika vizuri, ukawa na vurugu vurugu kidogo. Basi wakati ule ndo niliweza kuonekana kwa timu mbalimbali kwamba golikipa namba moja anaweza ni Paul Rwechungura. Basi nikahamia timu ya Mwanza, Pamba Mwanza mwaka 88. Ndio pale kiwango changu cha mpira kiliweza kukua zaidi. Tukaweza kuchukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano mwaka 1991. Tukiwa tuna wachezaji wengi wengi mbalimbali mashuhuri wakina George Masatu, Hussein Masha, kina Mao Mkami, Mwakalebela, Madata Rubigisa, Juma Mwina. Wao walikuwa magolikipa ambao kiwango kikubwa waliweza kunisaidia kufanikisha maendeleo yangu ya mpira. Tulikuwa na wakina Fumo Felician, Juma Amio na wengine wengi tu, siwezi kuwataja wote nikawamaliza, kwa sababu kikosi kinakuwa na watu karibu zaidi ya 30 ukiunganisha na viongozi. Mwaka 94 ilikuwepo World Cup hapa Marekani, na ambayo niliweza kupata bahati na mimi ya kuja angalau kuwaona wachezaji mashuhuri wa duniani wakina Maradona, walikuwepo wengi wengi tu. Niliweza kuona mechi za fainali baada ya kufika nchini Marekani. Baada ya hapo nikaanza mimi kutafuta timu ya kuchezea kama mchezo wa kulipwa, lakini muda ulikuwa umeshapita. Walidai kwamba mimi ni professional, wachukui professional, na Marekani ndo walikuwa wanaanza mpira wa miguu, kwa hiyo walikuwa wanaanza na watoto wadogo sana. Kwa hiyo nikaamua kujiunga na timu moja ya watu wazima kidogo Philadelphia, inaitwa Union, ambayo nimecheza nayo mwaka mmoja, lakini ilionekana kiwango chao cha mpira ni kidogo sana. Kwa hiyo nikaamua kubadilisha maisha ya mpira, katafuta shule, kaanza masomo, kamaliza masomo, nikaanza kazi na nikaanza maisha mapya na familia. Sasa nina familia ambayo mpaka leo hii bado niko nchini Marekani, naendelea na shughuli zangu ambazo ndo zinaweza kunisaidia kimaisha na kusupport familia yangu kwa sasa.
Pamba Sports Club ilimuonaje hadi kumsajili mwaka 1988?
Mwaka wa 1988 tulikwenda kucheza mashindano ya Taifa Cup. Mimi nikiwa nachezea timu ya mkoa wa Mara, na kocha wangu alikuwa ni mmoja anaitwa Alex Bashasha, alikuwa ni kocha mzuri. Alex Kashasha alikuwa ni kocha mzuri sana, ndio aliweza kunifanikisha, kuweza kunisaidia mpaka kufikia level kubwa ambayo nilionayo mpaka leo. Wakati ule tulikuwa tunacheza na timu ya mkoa wa Tanga. Yeah. Kwa kweli tulicheza hiyo mechi vizuri sana, na Mara ndio mkoa ulikuwa unazauliwa kwa sababu Tanga walikuwepo wachezaji wazuri sana, kina Mgunda, kina watu kibao ambao walikuwa na majina makubwa sana. Tulicheza dakika 90 bila bila, tukapiga pen, wakaongeza dakika za nyongeza bila bila, tukapiga penalty 5-5, tukalingana tena, mechi ikalala mpaka kesho yake. Kesho yake mechi ikarudiwa, tukafungwa goli moja, lakini mpira ukuisha, refa akawa anatoa kadi zaidi ya watu wanne. Kwa hiyo mchezo haukuweza kuendelea zaidi. Hiyo mechi ndio naikumbuka ambayo iliweza kunipa jina na kuniweka juu katika mchezo wa mpira wa miguu.
Kwa nini alikataa kujiunga na Simba na Yanga akaichagua Pamba?
Baada ya kumaliza mashindano ya taifa, timu nyingi ziliweza kunitafuta ili zinisajili: Simba, Yanga, Coastal Union, African Sports, lakini ni timu ambazo sikupenda kwenda kule kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa natafuta kazi kwanza, sio mpira tu, kwa sababu mpira ni muda mfupi, ni mchezo wa muda mfupi. Kwa hiyo sikuenda Simba wala sikuenda Yanga, nikaamua kwenda Pamba kwa sababu waliniahidi kazi. Kwa hiyo ndio nikahamia timu ya Pamba, nikapewa kazi, mshahara ulikuwepo, mpira tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kwa mchezaji yote wa Pamba kuhamia timu nyingine kwa kipindi kile, kwa sababu hata hivyo Pamba ilikuwa inadhaminiwa na wafadhili kutoka nchi za nje pia na bodi ya Pamba.
Aliwezaje kuwapiku makipa nguli wakati huo Juma Mhina na Madata Lubigisa hadi kuwa Pamba 1?
Wakati nahamia Pamba walikuwepo magolikipa watano. Alikuwepo George Kumbemba, Juma Maka, Juma Mwina, Madata na mimi nikawa watano. Lakini tukafanya mazoezi, wakatoa mchujo, tukasajiliwa makipa watatu: Juma Mwina, Madata Lubigisa na mimi mwenyewe Paul Rwechungura. Kwa kweli au Madata Lubigisa, Mwina waliweza kunisaidia sana katika kiwango cha mpira. Na mechi yangu ya kwanza katika timu ya Pamba nilicheza na timu ya Yanga ambayo tulichezea Mwanza, ambayo kwa kweli nilicheza mchezo unaonekana vizuri sana, japo tulifungwa, lakini siku hiyo nilikuwa nyota wa mchezo, ambao toka wakati huo ndio nikawa number 1 golikipa wa Pamba.
Alikuwepo kocha Muksin, Pius Nyamko, na hao ndo walinipokea katika timu ya Pamba na yenyewe. Baadaye tukapata kocha mwingine ambaye aliitwa Mavekele. Huyu ni kocha wa Kizaire, kwa jina la wapenzi wa mpira walikuwa wanamuita Batarokota. Huyo kocha aliweza kuinua viwango vya wachezaji, na mimi mwenyewe aliweza kunisaidia sana mpaka kufikia level ya juu ambayo mpaka leo najivunia.
Nini kilisababisha Pamba kupotea katika ramani ya soka?
Kifo cha Pamba kilitokana na kutopata huduma, kwa sababu mchezaji hawezi kufanya mazoezi, anahitaji vifaa, anahitaji huduma, anahitaji mshahara. Kwa kweli ndio kilikuwa kiwango kikubwa, sababu kubwa ya kuwafanya watu kutawanyika na timu kushuka, ambavyo mpaka leo nina imani wakazi wa Mwanza wanajua sana hizo sababu kwamba mpira bila huduma maendeleo yanakuwa ni madogo. Labda watajitahidi baadaye wanaweza kuinyanyua tena Pamba. Sasa ni mji mkubwa afu unakuwa hauna timu wala haipendezi. Kuna kipindi wachezaji wengi walitawanyika. Wachezaji kina George Masato, kina Hussein Masha wakaenda Simba. Mimi mwenyewe nilikwenda Maji Maji ya Songea na Msonga Rashidi. Sababu kubwa zilizofanya ni kwa sababu Pamba ya Mwanza walijitoa katika timu na kuikabidhi mkoani. Kwa hiyo tukawa hatuna kazi tena. Kwa hiyo tusingeweza kuendelea kucheza mpira bila kazi. Na wachezaji wengine wakaenda Yanga, wakina Mwakalebela, kitu ya Mwakalebela naona alikwenda Yanga, na wachezaji wengi walitawanyika. Kwa hiyo na hicho ndicho kilichokuwa chanzo cha Pamba kuanza kushuka na mafanikio ya mpira yakawa yamepungua. Kwa hiyo ndo ulikuwa mwanzo mkubwa wa kuipromosha timu ya Pamba Mwanza.
Nini anajivunia katika utumishi wake klabu ya Pamba ya Mwanza?
Najivunia sana kuchezea Pamba, na katika kitu ambacho nimekipata katika Pamba labda ni kujulikana kila sehemu katika kona zote za Tanzania. Sawa, watu wali TV hazikuwepo, tulikuwa ni redio. Wengi wao wanajua jina la Paul Rwechungura lakini hawajawahi kumuona. Kwa hiyo mimi ndio Paul Rwechungura, golikipa namba 1 wa TP LINDANDA.
Vipi kuhusu mafanikio ya uwanjani?
Tuliweza kuchukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano bara na visiwani, tukacheza kombe la Afrika ambalo tuliweza kucheza na timu mbalimbali. Kwenda Msumbiji, tukaenda Lesotho, tukaenda Madagascar, tukaenda Seychelles. Kule tuliweza kuvunja rekodi ya kufunga magoli mengi Afrika. Kufunga karibu goli 16 au 17 hivi, sikumbuki vizuri. Na tukaja Mwanza au Seychelles kuwafunga goli kama 7 hivi. Mwaka uliofuata tulikuwa kwenye mashindano tena ya Afrika, tukacheza na timu mbalimbali. Tukacheza na timu ya Uganda, tukapigwa goli 4. Tukaja Mwanza tukafunga goli 2 ambavyo tukawa tumetolewa na tukuweza kuendelea na mashindano kwa upungufu wa magoli. Hizo ndio mechi ambazo naweza kuzikumbuka wakati niko Pamba.
Pamoja na uhodari wake wote, lakini hakupata nafasi ya kuchezea timu ya taifa.
Sikuweza, nilikuwa nachezea timu ya Omiseta Taifa kwa muda wa miaka 3. Sijui kama mnaikumbuka Omiseta Taifa. Zilikuwa ni timu mbalimbali za mashule Tanzania nzima. Baada ya kuingia Pamba sikuweza kufanikiwa kufika kuchezea timu ya taifa, lakini kuna mechi zilifanyika Mwanza za challenge. Kulikuwa makipa wazuri, wakiwepo kina Idpazi, wakina Mwameja, Na mimi nikawa nimewekwa standby, japo sikuweza kushiriki ya mashindano kwa sababu zisizoeleweka mpaka saa hizi. Sio kusema nilikuwa kipa mbaya, nilikuwa kipa mzuri, lakini kuna wazuri zaidi ambao walikuwa wananizidi mimi.
Baada ya kuishi Marekani kwa zaidi ya miaka 20, Paul Rwechungura bado ni raia wa Tanzania.
Mimi niko nchini Marekani kikazi, mpira tumeshaweka pembeni. Mimi sio raia, mimi ni mkazi wa Marekani, na muda ukifika wa kurudi nyumbani tarudi kama Tanzania, kwa sababu Tanzania yangu naipenda, najivunia na nchi yangu.
Huyu ndiye Paul Gervas Rwechungura, kipa wa zamani wa Pamba Sports Club ya Mwanza, ambaye kwa sasa anaishi Marekani.
Naam, Paul Gervas Rwechungura, mlinda mlango wa zamani wa klabu ya Pamba ya Mwanza ambaye kwa sasa hivi anaishi nchini Marekani. Makala hii ya mahojiano ilifanyika miezi miwili iliyopita nchini Marekani wakati nilipokwenda kutembelea nchini huko, na pamoja na Paul Rwechungura tulifanya mahojiano na wachezaji wengine akiwemo Nteze Jane Lungu, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam. Paul Rwechungura ni mmoja kati ya makipa hodari kuwahi kutokea nchini. Kwa bahati mbaya, kulingana na ushindani ambao ulikuwepo wakati huo, huwezi amini, pamoja na ubora wake wote, lakini hakuwahi kusimama katika milingoti mitatu akiwa amevaa jezi ya Tanzania, jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kama ambavyo mwenyewe amesema hapo wakati huo, magolikipa mahiri kama kina Idi Pazi, Mohamed Mwameja, Sau Kambi ni magolikipa ambao walikuwa washindani wake. Baadaye wakaja kina Joseph Justin Katuba marehemu. Alisafiri katika kipindi hicho cha ushindani wa magolikipa wengi sana, na alipokuwa Pamba pia hadi kuwa kipa namba moja wa Pamba alikuwa jambo jepesi, kwa sababu tena magolikipa pale wazoefu na waliokuwa bora wakati wao kama Juma Muhina na Madata Lubigisa. Hata hivyo akaweza kuchomoza katikati yao na kuwa mlinda mlango namba moja anategemewa klabu ya Pamba. Golikipa aliipa Pamba ubingwa wa Tanzania mwaka 1991. Kadhalika akaiongoza Pamba katika michuano ya kombe la washindi barani Afrika pamoja na ligi ya mabingwa ambayo sasa hivi tunaitwa Klabu Bingwa Afrika, wakati huo sasa hivi ni ligi ya mabingwa Afrika, wakipata ushindi wa rekodi dhidi ya timu ya Shelisheli. Yeye alikuwa katika milingoti mitatu. Anatukumbusha kipindi hicho walikutana na timu ya Sports Club Villa ile iliyokuwa tishio, ikiundwa na wachezaji mahiri wakiongozwa na Captain Paul Hasule. Katika michuano ya klabu bingwa Afrika wakafunga magoli 4 kule, na wao wakaja wakajitahidi huku, lakini hawakuweza kufikisha magoli ambao walifungwa mjini Kampala, hivyo kutolewa, lakini walitolewa kiume. Nakumbuka nikiwa kijana mdogo mjini Mwanza nilikuwepo kwenye mchezo huo na watazama wachezaji mahiri wa wakati huo akina George Magere Masatu, Hussein Amani Masha, Hamza Mponda, Fumo Felisa Kitwana Selemani, yeye mwenyewe Paul Rwechungura, akina Deo Mkuki, James Washokera, Hussein Amani Masha wanacheza mpira pale. Kwa kweli ilikuwa ni burudani kabisa kuona wachezaji wenye vipaji na miili mikubwa wanacheza soka ya kufurahisha, kitu ambacho tunatamani sana. Na leo vijana wa sasa, kizazi cha sasa hivi, kiturudishie burudani ile ambayo tulikuwa tunaiona wakati huo. Tukikaa kwenye vikao vyetu na watu wazima wenzangu tunaulizana, vipi, mbona wengi wengi ni kina Shiza Kichuya, wale wakina Popat Kitwana Manara wako wapi siku hizi, tulikosea nini? Wazazi hawa waliotuletea vizazi vya wachezaji wa sasa hivi walikuwa wanakula nini hapa katikati hadi wamepoteza miili ile? Ukiangalia kama hiyo Pamba ambao walikuwa wanacheza Paul Rwechungura pale katika forward line yao, ile miili unakutana na mwili kama wa Kitwana, alikuwa anaitwa Kitwana Selemani Popat, pembeni yake kuna Fumo Felician. Ukija pembeni hata wale ambao walikuwa wanaonekana kwamba vimo vyao si vya kwenda juu sana, lakini unaweza ukatazama zile upana wa miili yao ilikuwa inaridhisha. Mstari wa katikati unazungumzia namba 4, unaweza kutana na George Masatu alikuwa mdogo, alikuwa mfupi tuseme, lakini alikuwa ameshiba mwili wake, anacheza pamoja na James Wachokera. Mbele yake pale kuna watu kama kina Mao Mkami, Boldansa, hawana vimo vikubwa sana lakini wameshiba. Hussein Masha alikuwa amekwenda juu. Kwa mtu mwingine wa George Gole katika ile timu Kiraka alikuwa anacheza nafasi yoyote namna hiyo. Lakini siku hizi ndo tunaona wachezaji ambao tulionao kwamba nini katikati tulikosea. Basi Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko, kisha tukirejea nitaungana na jopo la wachambuzi wangu hapa kujaribu kujadili masuala mbalimbali ya kimichezo. Mambo mengi yametokea katika juma hili, amini kuanzia mwishoni mwa wiki iliyopita. Kama unakumbuka, timu yetu ya taifa Tanzania ilikuwa na mchezo wa kufuzu fainali za kombe la mataifa Afrika nchini Uganda, ikafanikiwa kupata sare kule na wenyeji, halikadhalika bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo. Na katika weekend hiyo hiyo, katika siku hiyo hiyo, saa chache tu baada ya Stars kupata sare na Uganda mjini Kampala, naye akamtwanga Muingereza pale pale Birmingham, na kujiweka katika mazingira mazuri ya kuendelea kufaidi fedha za ngumi za kulipwa. Na ni jana tu tumemwona kijana alikuwa bungeni akapongezwa na kuchangiwa fedha pale. Basi yote hayo tutajadili na wachambuzi wangu hapa baadaye katika awamu ya pili ya Sports AM. Kwa sasa Mahmoud bin Zubeir nakwambia twende kwenye mapumziko, tutarejea baada ya muda si mrefu. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM baada ya awamu ya kwanza kupata makala ya golikipa zamani wa klabu ya Pamba ya Mwanza Paul Rwechungura. Na sasa hivi tunaingia katika awamu ya pili ya Sports AM, na kama ilivyo kawaida nitaanza kukuhabarisha machache yaliyotufikia katika meza yetu ya Sports AM. Ligi Kuu ya Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi sita kuchezwa kwenye viwanja tofauti baada ya jana kushuhudia mechi mbili zikimalizika bila mshindi kupatikana, sare zikitawala. Uwanja wa Mwadui Complex, Azam FC wakipata sare ya 1-1 na wenyeji Mwadui FC, wakati uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam, African Lyon wakicheza mechi ya 4 bila ya ushindi baada ya sare ya 0-0 na Coastal Union ya Tanga. Timu zote hizi mbili zikiwa zinacheza ligi kuu katika msimu wake wa kwanza tangu zirejee kwenye ligi hiyo. Mechi za leo za ligi kuu zitakuwa ni kati ya Lipuli ya Mtibwa Sugar uwanja wa Samora pale Iringa kuanzia saa 8 kamili mchana, Ndanda Football Club na Simba Sports Club uwanja wa Nangwanda sijaona mjini Mtwara kuanzia saa 10 jioni. Tanzania Prisons na Ruvu Shooting uwanja wa Sokoine mjini Mbeya kuanzia saa 10 jioni. Mbao Football Club na JKT Tanzania uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza kuanzia saa 10 jioni. KMC na Singida United uwanja wa Taifa mjini Dar, uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam kuanzia saa 10 jioni. Na mechi ya mwisho kwa siku hii ya leo ni kati ya Biashara United dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani Mara, nayo pia itaanza saa 10 kamili jioni. Kumbuka baadhi ya mechi hizi zitaonyesha moja kwa moja na Azam TV katika chaneli zetu mbalimbali kuanzia hapa tulipo Azam Sports 2 na nyinginezo. Endelea kufuatilia matangazo yetu ili kujua mechi ipi itaonyesha wapi. Halikadhalika bila kusahau peji zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya kwamba Instagram, Facebook na Twitter. Huko pia unaweza kupata taarifa mbalimbali za mechi zipi zitaonyesha kwenye chaneli gani. Beki Mtanzania Abdi Hassan Banda leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake Baroka FC katika mchezo wa ugenini wa Ligi Kuu ya Afrika Kusini utakaofanyika uwanja wa Sisa Dukashe dhidi ya Chippa United. Abdi Banda ni wiki iliyopita tu alikuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania akilinda vizuri ukuta na kusaidia timu hiyo kupata sare ya bila kufungana ugenini dhidi ya wenyeji Uganda uwanja wa Mandela mjini Namboole. Nahodha wa Tanzania Mbwana Ali Samatta naye leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake KRC Genk katika mchezo wa ligi daraja la kwanza A nchini Ubelgiji dhidi ya Anderlecht utakaofanyika uwanja wa Luminus Arena mjini humo. Samatta pia alikuwepo kwenye kikosi cha Tanzania Taifa Stars ambacho Jumamosi iliyopita kilitoa sare ya bila bila na The Cranes mjini Kampala. Ikikumbukwa siku hiyo kapteni alikosa bao la wazi mno ambao naye alilijutia akisema kwamba usiku wa baada ya mechi hakupata usingizi akifikiria nafasi hiyo nzuri aliyopoteza. Kila laheri Mbwana Samatta. Na mshambuliaji chipukizi wa Tanzania Shaban Idi Chilunda leo timu yake CD Tenerife Itakuwa na mchezo wa ligi daraja la kwanza Hispania Segunda dhidi ya Rius Deportivo, uwanja wa Heliodoro Rodrigo Lopez mjini Santa Cruz, Tenerife kuanzia saa 1 usiku. Chilunda yupo katika mwezi wake wa kwanza tangu ajiunge na Tenerife akitokea mwezi wake wa pili tangu ajiunge na Tenerife akitokea Azam Football Club kwa mkopo wa miaka miwili, na huko yuko pamoja na mchezaji mwenzake wa zamani wa Azam Academy Farid Musa ambaye yeye bado yupo kwenye timu ya wachezaji wa akiba ya CD Tenerife akipigania kupandishwa kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo inayopigana kupanda La Liga, ligi kuu ya Hispania. Hassan Kesi, beki wa kulia wa Tanzania, na timu yake ya Nkana FC leo inawakaribisha na Kamba la Leopard katika mchezo wa ligi kuu ya Zambia uwanja wa Nkana mjini Kitwe kuanzia saa 10 jioni. Mchezaji huyo yupo katika msimu wake wa kwanza tangu asajiliwe na mabingwa hao wa zamani wa Zambia kutoka mabingwa wa Tanzania wa zamani na mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Yanga Sports Club, baada ya awali kuwatumikia mabingwa wa sasa wa nchi hii Simba Sports Club akitokea klabu ya Mtibwa Sugar ya Morogoro, mabingwa wengine wa zamani wa ligi kuu ya Tanzania. Naam, sasa bila shaka ni wakati mwafaka nigeuze kiti changu kuelekea upande ambako wanapatikana wachambuzi wangu kwa ajili ya mada sasa mbalimbali za matukio ya kimichezo. Leo jopo langu kolamu haikamiliki leo. Kuna watu wamepatwa na udhuru. Sijui kile kimbunga ni nini cha Marekani kile kimehamia Tanzania. Jamani, habari zenu?
Za asubuhi.
Wema.
Njema kabisa.
Yeah.
Mmesalimika? Kuna vimbunga vya hatari mnasikia vinaendelea katika dunia.
Bila shaka.
Naam. Bwana Mgaya Kingoba, karibu tena. Tulikukosa wiki iliyopita nadhani.
Naam, asante sana, tuko pamoja.
Tunaye ingizo jipya Bwana Ramadhani Mbwaduke, tupo naye hapa,
Naam. Ndio.
Asante sana.
anaendelea vizuri. Ndugu zangu, nadhani mmeona ligi kuu ya Tanzania bara imerudi baada ya mapumziko ya
Yeah.
Mechi za kimataifa.
kupisha kalenda za kimataifa.
Ndio, ndio.
Ligi imerudi.
Ndio.
Ligi imerudi, lakini ligi hii ya sasa tunayoshuhudia wakati huu, Bwana Mgaya Kingoba, ndio ligi ile tulishuhudia zama zile za kina Paul Rwechungura. Tulikuwa na Paul Rwechungura hapa anatuambia wakati wao mambo yalivyokuwa.
Ndio, ndio.
Ndio ligi ambayo tunaishuhudia kwa sasa.
Mahmoud, nyakati zinabadilika. Wakati huo unaozungumza wewe ni kweli ligi ilikuwa na changamoto mbalimbali, hasa kwenye masuala kama ya udhamini, viwanja pia havikuwa bora kama sasa hivi, vifaa vilikuwa vya kiwango vya chini. Lakini ulizungumzia hapa wakati unamzungumzia Rwechungura kwamba aina ya wachezaji wa zama zile ambao tulikuwa nao katika timu zetu mbalimbali kwamba walikuwa ni wachezaji wenye haiba tofauti na wa sasa. Wengi ulikuwa unawazungumzia ni kama, nitolee mfano wewe, wameshiba vizuri tu, wako vizuri kama wewe, maumbo yao. Umemtaja Rwechungura, umewataja wakina James Washokera hapa, umewataja wakina Masha na wengineo, Andrew Godwin.
Andrew Godwin,
Kwa hiyo hiyo ni aina ya wachezaji ambao Pamba ilikuwa nao, na hao ndio aina ya wachezaji ambao wengi walikuwa kwenye timu mbalimbali za ligi ya daraja ya kwanza wakati ule. Kwa hiyo unaona kwamba umeuliza hapa nini kimetokea. Kwa kweli ni nadhani nyakati tu, sababu mbalimbali.
kina Stamili Mbonde hatuwaoni kwa wingi unaotakiwa.
Unaona sasa, yani ni mmoja mmoja ndio unawapata sasa hivi aina ya wachezaji hao wengi ni kina sisi.
Kumbuka pale Mtibwa wakati ule kina Stamili Mbonde walikuwa wengi.
Ndio.
Kuna mtu mmoja anaitwa Godfrey Kikumbizi, kuna mtu mwingine anaitwa Vincent Peter.
Kumbizi. Vita.
Yeah.
Walikuwa wengi, timu ilikuwa na watu wa aina ile.
Kuna mtu aitwa Noah Kilimanjaro. Kwa hiyo kulikuwa na watu wa aina hiyo wengi sana. Kwa hiyo sijui, labda tu siku moja walike wataalamu wa lishe kwenye michezo waje waelezee kwa nini watu wa aina hiyo wamekosekana wenye miili ya haiba ya aina hiyo.
Tumekosea lini hapa katikati?
Lakini ukiacha hiyo kwamba kwa kuangalia ligi ushindani upo, ndio maana pengine matokeo tuliyoyaona jana yanaendelea kuonyesha kwamba ligi yetu imechanganya na iko vizuri na ushindani unatokea kwamba
Sio chips yai. Nipate maoni yako na wewe kidogo Ramadhani Mbwaduke kuhusiana na hili la ligi ambayo tunaiona sasa na ligi ya wakati huo, masuala ya maumbo, kiwango cha mpira, kabla tujashuhudia kidogo kipande cha mchezo kati ya Mwadui na Azam Football Club, tuanzie mjadala wetu hapo.
Labda kwenye maumbile na mabadiliko naweza kusema kwamba kwa soka la sasa limekuwa la kiufundi zaidi. Umbile advantage zipo baadhi ya namba kama center backs pale, center forward kidogo, Lakini sehemu nyingine nyingi zinahitaji zaidi ufundi kuliko zamani, formations mbalimbali. Ndio maana leo hii wanaotamba sana wala sio watu walioenda sana juu, sio kama watu wa Senegali hivi. Maana hapo utamtajia Messi, Lionel Messi. Lionel Messi tofautiani sana na Mrisho Ngassa. Ngassa mwenyewe nimemtaja, Kichuya ni ufundi zaidi. Andre Iniesta, Xavi ni wengi, just to mention it.
Lakini bado kina Ronaldo wapo, kina Zlatan wapo, kina Lukaku wapo, kina Pogba wapo, kina Dembele wapo.
Wapo. Ndo kama ninavyosema katika soka la sasa ufundi zaidi. Kwa hiyo advantage ya umbile ina baadhi ya namba, na kwa vyovyote mtu anakuwa na advantage kidogo akiwa amepanda juu.
Unataka kuniambia kwamba Cavani sio fundi?
Hapana, ni fundi. Yaani tunachosema kwamba uwezi, kwa sababu kadri ulivyo kuna formation mbalimbali za kufit kulingana na timu yako ilivyo. Kwa mfano leo hii ukihitaja South Korea kwenye soka, miongoni mwa timu zinafanya vizuri sana katika ranking za FIFA. Angalia Japan, wao siku zote unawajua maumbo yao, sio kama Poland. Angalia Poland ilipo. Kwa hiyo maumbile yana faida yake katika baadhi ya positions na baadhi ya movement za mpira, lakini mnaweza kutengeneza timu yenu kulingana na mlivyo.
Lakini Bwana Rama, we si wajuzi sana.
Yes. Yeah.
Niamini ni mtu ambaye labda ulimuona Hussein Masha, ulimuona nani kina Amis Tobias wanacheza wakati wao, walikuwa ni watu wenye miili, lakini bado walikuwa na vitu katika miguu yao ambavyo vilikuwa vinawapa sifa za kuitwa mafundi.
Yes. Au kina Kikumbizi unataja. Yeah. Yeah.
Usinishawishi mimi nikubali kwamba Athman China hakuwa fundi kwa sababu alikuwa na mwili.
La hasha. Na mtu akiwa na mwili na ni fundi anakuwa mtamu zaidi yani.
Naam, asante sana. Anakuwa mtamu zaidi.
Yeah.
Sasa hivi tutapata kidogo sehemu ya mchezo kati ya Azam Football Club na Mwadui. Baada ya hapo tutaanzia hapo kujadili highlights za mchezo ulivyokuwa jana. Timu hizo zilitoka sare ya goli 1-1.
Ndio zinaingia uwanjani hivyo tayari kabisa kwa ajili ya mtarange huu ambao ni muhimu kwa pande zote mbili. Na kwa upande wa Mwadui kama nilivyokuambia, wao wametangulia kupoteza michezo yao miwili ya mwanzo, lakini kwa Azam kwao ni mwendelezo wa ushindi na hawajaruhusu goli lolote katika michezo yao yote miwili ambao wameingia ugani mpaka hivi sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu wa 2018-19. Azam FC leo hii watakuwa wanacheza bila Tafadzwa Kutinyu ambaye changamoto za usafiri kutoka katika majukumu ya timu ya taifa kule Zimbabwe zimeweza kumfanya kukosa mchezo huu wa leo. Lakini pia Abdullah Kheri Sebo ambaye hataweza kupatikana katika mchezo huu leo kutokana na majeruhi. Hivyo timu zitakuwa zinakutana. Kwa upande wa Mwadui FC, Arnold Masawe bado anaendelea kusalia katika milingoti mitatu kwa upande wa Mwadui, lakini pia walinzi Revocatus Mgunga pamoja na Miraji Maka bado wanaendelea kuwa katika nafasi zao za ulinzi, wakati safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Edwin Innocent pamoja na Charles Ilanea. Hicho ndio kikosi cha wenyeji Mwadui FC katika mchezo huu wa leo. Katika upande wa Azam FC hakuna mabadiliko mengi sana. Raza Kabalora bado akiendelea kusalia katika kikosi, Nicholas Wadada baada ya kurejea katika majukumu na timu ya taifa ya Uganda, Bruce Kangwa, Mudathir Yahya Abbas pamoja na Frank Raymond Domayo wamerejea katika timu baada pia ya kuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, wakati Daniel Lyanga pamoja na Salum Abubakar Sure Boy na Ramadhan Singano akiwa wapo pia kikosini katika kikosi cha kocha Johannes van der Pluijm katika mchezo huu dhidi ya Mwadui hapa Mwadui Complex. Agrey Morris team captain, baada pia ya kutumikia timu ya taifa ya Tanzania katika mchezo dhidi ya Uganda, ameweza kuwamo katika kikosi akiongoza Azam FC. Waamuzi wa mchezo akiwa wanapata picha pamoja. Mwamuzi wakati ni Ludovic Charles kutoka Mwanza akisaidiwa na Ferdinand Chacha kutoka Mwanza pia na Athman Rajab, yeye ni line 2 kutoka Kigoma, na Abdallah Kambuzi kutoka Shinyanga, yeye ni fourth official. Wakati match commissioner ni mchezaji wa zamani wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania Mnenge Sulaja kutoka Geita. Mudathir Singano chezea 1-2, Ramadhan Singano anatenga tena, Ramadhan Singano uko ndani kule.
Alikuwa ni mzuri sana kwenye kuanzisha mashambulizi, lakini pia ni mchezaji mzuri kwenye kupiga mashuti.
Haya, Azam nao wanakuwa wanafanya shambulizi lao, Singano offside, alikuwa katika nafasi ya kuotea. Mudathir Singano chezea 1-2, Ramadhan Singano anatenga tena, Ramadhan Singano uko ndani kule, na timu Zikiwa ndio zinaingia uwanjani hivyo. Naam. Mwamuzi Ludovic Charles anaamuru kuweza kuanza kwa ngo ya pili ya mchezo huu kati ya Azam na Mwadui. Mabao ikiwa ni 0-0. Matokeo ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Anaambia Seseme tayari sasa unaweza piga. Seseme amweka ndani kule. Gongwa kichwa, weka tena ndani kule. Anakuja na Lala Rosa Kabalora.
Kimbembe hicho Mwadui na Azam jana.
Naam.
Tumeona vitu viwili. Tuna mashaka na magoli yaliyofungwa?
Kwa maana gani? Hakuna mashaka.
Mimi naona hakuna shida.
Hakuna mashaka. Lakini kuna magoli ambayo yalifungwa ikaamliwa ni offside.
Naona ilikuwa goli.
Hebu tuanze na goli ambalo walifunga Azam wakaambiwa ni offside. After kwenda kutazama goli la Mwadui. Tazama ile alafu tutalijadili ile offside ya Azam. Azam offside tuone.
Alikuwa ni mzuri sana kwenye kuanzisha mashambulizi, lakini pia ni mchezaji mzuri kwenye kupiga mashuti.
Haya. Azam nao wanakuwa wanafanya shambulizi lao Singano. Offside. Alikuwa katika nafasi ya kuotea.
Tumeona hiyo.
Ndio. Ndio.
Vipi, nianze na Ramadhani Mbwaduke. Wewe ni mtaalamu sana wa mpira na mwalimu kabisa.
Sio kivyo, lakini anyway mimi nafikiri pale mshika kibendera alifikiri kwamba huyu nani wa mwisho pale Lyanga alifikiri pengine ameugusa ule mpira wakati aliporuka pale kichwa, lakini kwa kuangalia kwenye movement ya video, ukiangalia pale replay, sidhani kama ameugusa ule mpira.
Daniel Lyanga
Kwa hiyo lingekuwa goli moja kwa moja, kwa sababu huyu japokuwa yuko mbele pale katika ile, manake kwenye offsides kuna controversies fulani fulani hivi. Mojawapo kuona kwamba mtu anainterfere vipi kwenye mechi, kwenye mchezo, labda ana obstruct, anamzuia kipa kwa namna yoyote vile, kumhadaa na kumfanya ashindwe kuudhibiti huo mpira unaokuja. Lakini kwa position aliyokuwepo Lyanga pale haingilii kwa namna yoyote vile, japokuwa yuko anaonekana yuko offside. That means kama ameupiga kichwa na kuingia golini, hilo ni offside kutokana na position aliyokuwepo. Lakini mpira unaonekana kana kwamba hajaugusa, ulienda moja kwa moja. Lakini hayo tunayasema
amehusika, lakini amehusika.
kama ule umekwenda moja kwa moja, kwa mtazamo wangu sidhani kama amehusika, kwa sababu wenyewe ushaenda. Isipokuwa sasa haya yote tunayasema sisi tunaangalia video, na waamuzi wetu hawatumii VAR, hawatumii video assistant referees zile nani. Kwa hiyo hapa sisi kwa sababu tuna nafasi, tunaangalia video, tuna replay, tunaweza tukasema mengi. Lakini kadiri ya mshika kibendera alipokuwa akiangalia pale kwa moja kwa moja hapati nafasi kama sisi tunayoipata, pengine ndio maana akasema vile. Lakini vinginevyo kwa mtazamo wangu lile lilikuwa goli safi safi tu.
Mgaya.
Nimalizia alipoishia Rama kwamba sisi kweli tuna nafasi ya kurudia na kuangalia. Lakini ukiangalia na mimi napata shaka kama ile goli lilikuwa lina matatizo. Kwa sababu sheria moja tu ambayo namba pia ameigusa, labda mwamuzi msaidizi alimuona kwamba yule Lyanga amezuia upande ambao kipa uonekano wa kipa hamna, kwa sababu ile sheria ya offside kuna mahali interference ya kipa ili asiweze kuona nani mwelekeo wa mpira inaruhusu kwamba inazungumzwa kwamba ni offside.
Mpira.
Kwa hiyo na hisia zangu nahisi ni hivyo, lakini ukiangalia wakati mchezo unachezwa mpaka Singano anakwenda kule hakuwa offside mpaka anapiga ule mpira unaingia. Kwa hiyo kwa sababu tu interference, mwingiliano tu wa Lyanga, ndo offside pale inakuja inaonekana. Inawezekana mwamuzi msaidizi akawa sahihi kwamba ilikuwa ni offside.
Ipokuwa Lyanga alikuwa pembeni kabisa, wala na kipa.
Naam. Sasa tuangalie na Mwadui nao. Mwadui nao katika mchezo huu alifanikiwa kupata goli, lakini nao goli lao likaambiwa offside. Hebu tutazame goli la Mwadui, Mwadui offside. Nayo hii ilikuwaje?
Weka mpira mmoja mbele huku. Ameuwahi Edwin Innocent. Nini atafanya? Jaribu kuset Edwin Innocent. Weka ndani kule. Tena nafasi. Offside. Kilikwisha jengwa kibanda. Weka mpira mmoja mbele huku. Ameuwahi Edwin Innocent. Nini atafanya? Jaribu kuset Edwin Innocent. Weka ndani kule. Tena nafasi. Offside. Kilikwisha jengwa kibanda.
Mimi mtazamo wangu naungana na mshika kibendera, alikuwa offside. Ametangulia kabla.
Unajua inayocheza ni Azam Football Club. Na nyinyi mko katika studio za Azam TV. Sasa napata shaka sana kwamba Azam
No.
Mahmoud, mimi na tatizo.
wanakuwa na bahati hii kwenu.
Mimi na tatizo, mimi na wasiwasi si offside. Kwa sababu gani? Wakati
Ngoja kwanza. Kwa nini Rama wanasema ile ni offside? Kwa nini?
Jinsi ninavyoona pale mfungaji alikuwa ametangulia kabla mpira kufika. Yaani kutoka kipa alikopo yeye kabla hata mpira haujafika. Kwa sababu offside ukishatangulia kabla mpira na opposition defenders wakawa nyuma, ni miongoni mwa sifa kabisa za kufanya wewe uonekane uko offside. Lakini tukio la haraka sana pale.
Kwako Mgaya.
Wasiwasi wangu kwamba wakati mpira mtu wa mwisho anatoa pasi kwenda golini huyo ambaye ilikwenda kumkuta huyo aliyefunga likakataliwa, alikuwa sambamba na beki wa mwisho wa Azam ambaye alikuwa Agrey. Baadaye Agrey akalishia kwenda kucheza yeye kuhama kucheza mpira ule.
Akahama.
Kwa hiyo wakati mpira unapigwa yule mwanzo hakuwa offside, yule mchezaji wa Mwadui hakuwa offside, alikuwa yuko sawa sawa kwenye laini moja, wamesimama pamoja na Agrey. Agrey akalishia akaondoka wakati ule mpira unapigwa.
Okay.
Sasa ndio pale tafsiri inapokuja. Mwangalia Agrey atakuwa na move hiyo, angalia aka move. Kwa hiyo yule akawa kwenye nafasi ambayo sasa pale ndio utafsiri inapokuwa ngumu. Na of course Mahmoud, tukubaliane, tafsiri ya sheria ya kuotea nayo ni ina matatizo yake, sio kwetu, hata kwa waamuzi.
Hata kwa waamuzi wao wenyewe.
Waamuzi wenyewe pia wanapata nayo inawasumbua.
Nawasumbua.
Kwa hiyo inawezekana tafsiri yake mwamuzi pale naye inawezekana ni goli halali kama unavyosema.
Na ndio maana
Tukija kwa watu kama Othman Kazi tukimleta hapa atasema yote mawili anaweza kuwa ni magoli halali kwa sababu ya tafsiri tu ya offside inavyosumbua watu.
Naam, umesema Athman Kazi. Sasa na sisi wa Sports AM sasa tumwachie Athman Kazi kwenye kipenga, anakwenda kulimalizia.
yeah.
Kwa sisi tumejaribu kuangalia mchezo kama mchezo ulikuwaje, na kwa haraka haraka basi tutazame michezo inayoelekea kwenda kufanyika leo pale uwanja wa Samora mjini Iringa. Bwana Ramadhani Mbwaduke, Lipuli ya Suleiman Matola itaialika Mtibwa Sugar ya kocha Zuberi Katwila ambaye juu yake kuna mshauri wa ufundi Salum Mayanga. Hii ni mechi ya aina gani saa 8 mchana?
Mimi nafikiri ni miongoni mwa mechi nzuri na za kusisimua ukizingatia kwamba Lipuli ni wenyeji na so far wana matokeo mazuri. Kwenye msimamo ni nafasi ya 16. Mechi mbili zote wametoa sare. Lakini Mtibwa nao wanaitafuta sana kwa sababu akishinda, ikitokea bahati wameshinda, watakuwa na pointi 9, watakuwa kileleni mwa msimamo. Kwa sababu so far wana pointi 6. Japo
Sare zao Lipuli amepata ugenini na Mtibwa ameshinda mechi mbili nyumbani baada ya kufunga mechi moja ugenini.
ndio. Sawa sawa.
Je, unadhani Mtibwa sasa wako tayari kushinda ugenini ama kutokufungwa ugenini?
Hakika ndio maana nasema mechi itakuwa ngumu kwa sababu hao wanatamani kwenda kileleni, wawatoe kule Azam ambao wako kileleni, lakini Lipuli wako nyumbani sasa, nataka nao wachukue advantage ya kupata walau ushindi, wawe katika position nzuri, walau waende kwenye katikati ya msimamo hivi. Maana wakishinda watakuwa walau kwenye kuwania nafasi ya 6 ya 7 kwenye msimamo. Kwa hiyo ni
Unaizungumzia Lipuli, timu pekee ambayo haikufunga na mabingwa wa nchi msimu uliopita,
sasa
inacheza nyumbani.
hilo ndo linaongeza utamu zaidi. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambazo wenye nafasi hawapaswi kuwa mbali na skrini zao, na wale ambao walioko mjini Iringa kufika uwanja wa Samora kushuhudia pambano safi kabisa ile la wa mabingwa wa FA wakicheza na Lipuli ya Matola, alafu kizingatia makocha wao ni wachezaji wa zamani wanaojuana vizuri.
Nashukuru sana wanaokaribiana karibiana.
Yeah.
Mgaya Kingoba na Ngwanda sijaona.
No. Kuna shughuli.
Kwanza hebu tusikilize kwanza taarifa hii kutoka Mtwara ya mwandishi wetu wa Mtwara kuhusu mechi ya Simba na Ndanda. Tusikie taarifa hii kidogo.
Kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club Patrick Aussems anasema mchezo huo anatazama kuwa wenye ushindani mkubwa licha ya kubaini mapungufu ya uwanja kutokuwa na ubora, lakini anaamini watapata matokeo mazuri kutokana na ubora wa kikosi chake.
Interested by the past. I'm looking in the future. The past is done. We cannot do anything. So no, we are working in the future. So we have this game tomorrow, and we will do what We have to do to try to win this game and to be the master on the pitch.
Emmanuel Okwi anatarajia kucheza mchezo wake wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu huu hapo kesho, ambapo anaamini kuwa kikosi cha Simba kitakuwa katika hali kutokana na kuongezeka kwa Chama ambaye ataongeza nguvu katika eneo la katikati.
Ningependa kusema kama ninavyosema kila siku kwamba mimi kwanza naangalia maslahi ya timu na kuhakikisha timu inafanya vizuri zaidi. Nikifanikiwa kufunga kesho magoli itakuwa vizuri zaidi, lakini mimi sina pressure yote ya kufanikiwa kufunga magoli 20 kama nilivyofunga msimu ujao, lakini msimu uliopita, lakini ni kuhakikisha nasaidia timu yangu kufanya vizuri.
Ikafika nafasi ya kutambiana kwa mashabiki wa timu hizo mbili, ambapo kila upande wao wanaamini kesho ushindi lazima, huku Simba wakibakia na historia ya kuifunga Ndanda katika michezo 8 waliocheza, ambapo Ndanda wakiamini historia iishi kwa muda mfupi na kisha kwenda zake.
Tunawaheshimu sana Ndanda.
Naam. Nadhani mmesikia kocha alivyozungumza, mmesikia Okwi alivyozungumza. Na wenyeji wanajiamini watashinda. Wanasema historia ya kufungwa na Simba kweli ipo, lakini haiwezi kuishi kwa muda mrefu. Nianze na wewe Mgaya katika hili la Simba na Ndanda na Ngwanda leo.
Mahmudu, kwa ubora wa timu hizi mbili nafasi inaiangukia Ndanda, kwa maana kwamba wanaingia uwanjani hata kama wako wenyeji, lakini uwezo wao, viwango vyao na Simba ukilinganisha kwa kweli ni viko chini. Simba wako vizuri, tukubali, wamefanya usajili mzuri, wana mwendelezo wa pale walipoanzia, walipomalizia kwenye ligi iliyoisha, wameshinda mechi zao zote ambazo washacheza mpaka sasa. Na changamoto pekee pengine ni ubora wa uwanja kama alivyosema kocha. Simba na timu nyingi za Dar es Salaam ikiwemo na Wakongwe wenzao wamezoea kucheza kwenye uwanja wa Taifa ambao kwa ubora ni uwanja ambao ndio bora pengine Tanzania kuliko viwanja vingine vyote. Kwa hiyo inawapa nafasi mzuri ya wakiwa kwenye uwanja mzuri kufanya vile ambavyo kocha amewaelekeza na kufanya. Lakini hilo aliondoe ukweli kwamba Simba hawezi kupata matokeo kwenye viwanja hivi vya ambavyo vina changamoto mbalimbali. Ni aina gani ya mchezo kocha ataingia na atawaelekeza na pala. Kwa hiyo ni mchezo mzuri kweli. Ndanda wametuhakikishia kwamba wanataka kufuta hiyo rekodi kama ulivyosema na tulivyosikia, lakini mimi naiona wana mlima mkubwa sana wa kupanda leo pale. Wana mlima mkubwa kwa sababu kama alivyosema Simba imekamilika. Simba iko vizuri, imefanya usajili wa maana mpaka sasa hatujaona tofauti ambayo itawatisha Simba kuanza kushindwa kutetea ubingwa au kupata matokeo kwenye baadhi ya mechi. Kwa hiyo bado ni mechi ambayo mimi bado naiona Ndanda wana kazi kubwa ya kufanya leo.
Nikisalia kwako Bwana Mgaya Kingoba, Tanzania Prisons wanakutana na timu ya Ruvu Shooting pale Sokoine. Ruvu Shooting hii ambayo imeuanza msimu kwa kusuasua ikifungwa nyumbani hadi kiasi cha kumfedhehesha mkuu mpya wa wilaya Jokate Mwegelo.
Ni kweli Jokate alikwenda pale kushuhudia moja ya mechi pale, na bahati mbaya alitoka kifua amejiinamia kwa sababu timu ilipoteza mechi nyumbani kwenye uwanja wake wa nyumbani. Na bado naiangalia Prison kwa mwendelezo ule ule wa msimu uliopita kwamba ilikuwa timu mojawapo ya timu ambazo zilikuwa za kupigiwa mfano na soka yake ilisaidia ikaweza kuwa kwenye nafasi 4 za juu. Kwa hiyo ni nafasi nyingine ambayo naitazama kwa mwanzo ambao Ruvu Shooting imeanza, inapaswa kujiangalia. Tumekuwa na kasumba kwamba tukiwa nyumbani timu zinafanya vizuri, lakini kama ilishindwa nyumbani inaweza kupata matokeo ugenini, lakini bado Ruvu Shooting inapaswa kuiangalia. Na bado mimi naiona Prison kama timu ambayo bado haikuwa na mabadiliko makubwa, kwa hiyo itakuwa na mwendelezo mzuri. Ni mechi nzuri kwao na ni mechi ambayo wao wangepania kuchukua pointi 3 nyumbani, lakini kwa Ruvu wanaweza wakajiuliza ugenini. Bwana Masau amesema kokote kunawezekana, kwa hiyo wanaweza kupata ushindi, lakini ni ngumu kupata ushindi katika mazingira ambayo tumeyaona kwenye mechi zilizoanza sasa hivi na walizoanza nazo ligi.
Mbao Football Club walikuwa kileleni mwa ligi kuu kabla ya mechi za jana. Na leo wanawaalika JKT Tanzania pale uwanja wa Kirumba mjini Mwanza. Bado nipo kwako Bwana Mgaya. Mbao watarudi kileleni leo mbele ya JKT Tanzania?
Mechi nzuri pia, mechi nzuri kwa ukiangalia Mahmudu wakati fulani hata hizi mechi ambazo hazihusishi pengine hizi timu ambazo sisi tumeziona kubwa na kongwe nchini, hizi mechi za timu kama Mbao na JKT ni moja ya mechi ambazo ukienda unaburudika sana. Ni mechi ambazo wachezaji wanacheza pengine mnaona wako huru, wanacheza wako huru, kwa hiyo kila mtu anaonyesha uwezo wake kwa kadri anavyoweza. Kwa hiyo ni mechi ambayo Mbao wanaweza mimi siweki mizania kwamba Mbao anaweza kushinda, naiona ni mechi ambayo itakuwa na ushindani na mwisho wa siku pengine atakayeweza kubahatika kutumia makosa ya mwenzake atashinda, lakini ni mechi nzuri kuitazama. Mimi naitabiria ni mechi nzuri kuitazama kwa viwango vya timu zote mbili, ni mechi nzuri na naamini italeta ushindani mkubwa.
Kwa sasa Mbao ndo fahari ya mji wa Mwanza. Lakini ndani ya kikosi cha JKT kina wachezaji ama kina mchezaji ambaye ni mzaliwa wa Mwanza, amekulia Mwanza na pia ni fahari ya mji wa Mwanza, Mwinyi Kazimoto, kiungo mzoefu akicheza katika maeneo ambayo amekulia Kirumba. Hiyo nayo ina nafasi gani katika kikosi cha JKT, Bwana Mgaya?
Sio tu kukulia Kirumba, lakini kwa kuangalia rekodi na kwa mtu yoyote anayefuatilia soka anajua Mwinyi Kazimoto ni nani na alifanya nini kwenye soka ya Tanzania. Kwa hiyo chachu ya kuwepo kwake tu kwenye kikosi cha JKT Tanzania ni tayari ni faida kwao, kwa maana amecheza mechi nyingi za kila aina, za kila changamoto. Kwa hiyo yeye tayari ni chachu ya kuwasaidia wenzake kujua tunakabiliana na timu ya Mbao iko kwa ubora huu. Umesema hapa ilikuwa inaongoza ligi kwa wakati huo kabla mechi za jana. Kwa hiyo anaelewa ligi maana yake nini na anaelewa aina gani pengine ya timu anakwenda kukabiliana nayo. Kwa hiyo yeye ni kwangu mimi namuona kama kiongozi kwenye ile timu. Kwa hiyo tu peke yake ni faida kwao, lakini kwake binafsi pia ni mchezaji ambaye anatambua, anajua wajibu wake, amecheza mechi nyingi, nimekuambia hapa amecheza nje ndani ya Tanzania, kwa hiyo anajua mpira ni nini maana yake. Kwa hiyo mimi kwangu naona kama ni faida kwa JKT kuwa naye na pengine atatoa mchango mkubwa kuwasaidia kufanya vizuri msimu huu.
Nashukuru sana Mgaya. Na kugeukia Bwana Ramadhani Mbwaduke. Juma Kaseja, goalkeeper namba 1 wa Tanzania kwa muda mrefu katika muongo tulioumaliza ama tunaokwenda nao tulioumaliza bila shaka.
Yeah.
Huu ni muongo wa Aishi Manula.
Yeah.
Tupo kwenye 10 na ngapi? Ndo muongo wa Kaseja. Kaseja muongo wake ndo huu wa 10 na 10 na, si ndio?
That.
Yeah. Anza 2000.
Ndo muongo wake wa akuumaliza. Sivyo? Manake ile mbili na mbili na mbili na Kaseja ni wa muda mrefu, ile amedaka miongo miwili tuseme.
Yeah, alianza mbili mbili.
Kwa sababu yeye alimpokea Manyika Peter
Inakaribia.
Yeah.
kama goalkeeper wa kudumu wa kwanza wa Tanzania kuanzia mwaka 2002.
Tunakwenda na huko. Mbili.
Ameenda nayo mpaka 2010 anatupa kombe la challenge. Akaendelea kuwa anarudi kwenye timu ya taifa mpaka 2013 mara ya mwisho bila shaka kuwa goalkeeper wa uhakika wa kikosi cha kwanza cha Tanzania.
Mara kadhaa.
Sasa amepokewa na Aishi Manula.
Yeah.
Goalkeeper huyu kwa sifa hizo leo anatarajiwa kuiongoza timu yake KMC katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu wa nyumbani dhidi ya Singida United uwanja wa Uhuru pale jioni. Unaizungumzia KMC, timu ya manispaa ya Kinondoni iliyoboreshwa kwa usajili wa wachezaji wenye uzoefu kutoka vikosi mbalimbali ikiongozwa na kocha Mrundi Etienne Ndayiragije ambaye katika misimu yake miwili ya kuwa na Mbao FC amejenga heshima na jina.
Yeah. Yeah.
Hii ni mechi ya aina gani Ramadhani Mbwaduke?
Bwana Mahmudu, kati ya mechi ambazo mimi zinanipa matarajio kwamba at least sasa tutaanza kuona magoli, pengine ni mechi hii. Kwa sababu tu kwa mfano KMC wamesajili vizuri kama unavyosema na kocha mzuri, lakini mechi zao za awali zote wametoa sare, sio? Na hawa Singida pia hii ni nafasi kwao sasa ya kurudi kwenye mstari kwa sababu matokeo sio mazuri sana. Kumbuka tangu ligi ianze kwa mechi hizi ambazo kuna baadhi imefikisha mechi 4 kama Lyon na Coast, nyingine 3-3, nyingine mpaka 1. Mpaka dakika hii magoli yote yaliyofungwa na timu zote ni 42. Ya kuruhusu 43. Kati yayo Azam ndo wana magoli 6 wameruhusu 1. Ile ya Mkiani ile Mbeya wamepigwa 6, wamepata goli 1. Kwa ujumla kwenye ufungaji bado hakujakaa vizuri sana. Ratio ya kufunga na haijakaa vizuri. Kwa hiyo pengine game hii kulingana na ukubwa wa hizi timu, usajili wao na kuzingatia kwamba matokeo ya awali hayakuwa ya kuvutia sana, pengine sasa tutaanza kuona magoli yakiongezeka, mtu anapigwa pigwa za kutosha ikibidi. Kwa sababu hizi barren draw bila bila moja moja, hata FIFA hawavutiwi sana, wanapenda watu wakandamizane 4.
Sawa sawa. Najua kama upande wa pili kuna kocha msaidizi wa timu ya taifa Hemed Morocco. Kuna wachezaji mahiri kama kina Habib Kiombo.
Yeah.
Kuna wachezaji wazuri kwenye kikosi cha timu ya Singida, washindani na wenye uwezo mkubwa.
Wazuri, wazuri.
Turufu yako inaangukia wapi kwenye mchezo wa leo? Tumesema mchezo mzuri, magoli mengi.
Hapa.
Nani atakayefungwa hayo magoli mengi?
Yeah. Namaanisha kwa sababu ya hao wachezaji na kujua namna gani ya kutumia fursa atakazopata. Turufu yangu naanza kuiweka kwa wenyeji, lakini sio mechi rahisi rahisi kihivyo. Yeah, naiweka kwa KMC kwa sababu ya mzuka wao kujiona sasa wako nyumbani na baada ya kuwa na matokeo sio mazuri sana awali.
Wakitumia wazoefu kina Kaseja katika kuongezana hamasa, pengine wanaweza katumia vizuri uwanja wa Uhuru.
Asante Ramadhani. Kanda ya Ziwa, kuna mechi ya mahasimu wa kanda ya Ziwa, vita ya Musoma, vita ya Mara na Kagera, hiyo usiombe itokee kama vita. Iishie kwenye mpira. Manake sijui inakuwa vita aina gani. Biashara wanawakaribisha Kagera Sugar pale wakiongozwa na mkongwe Huru Selemani. Biashara United ya pale Mara katika msimu wake wa kwanza tu wa ligi na timu ambayo imedumu kwa takriban miongo mitatu kwenye ligi kuu, Kagera Sugar, mfululizo bila kuteremka.
Hii nao ni mechi nyingine nzuri. Biashara wana hamasa ya kutosha na ni timu ambayo imetoka kupanda na tuliona matokeo yao ya awali ya kwanza kabisa yalikuwa mazuri tu, wamesababisha Singida. Lakini pia mbali na kina Uhuru, lakini wana vijana wengi wamepanda nao.
Ndio.
Kwa hiyo wanakutana na Kagera wazoefu ambao nitatamani sana kwa nani binafsi ya mimi sasa kuona kwamba ikiongozwa kama kawaida na George Kavira ambaye ni classmate wangu, bado amedumu kwenye soka mpaka dakika hii. Huenda ikawa mechi ya kusisimua sana kama inavyotarajiwa, kwa kuzingatia kwamba hiyo dabi ya magharibi, wana wa Musoma na majirani zao Kagera. Bonge la mechi pia hii.
Bonge la mechi.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sasa tukiachana na mambo ya soka haya sasa, hebu tutazame sasa ndondi. Ndondi.
Yes.
Wiki iliyopita bondia Hassan Mwakinyo alifanikiwa kushinda vizuri pambano lake la ngumi za kulipwa dhidi ya Sam Eggington, Mwingereza huyu, uwanja wa Arena Birmingham, zamani ulikuwa unajulikana kama Barclaycard.
Yeah.
Na baada ya ushindi huo kijana amepata umaarufu mkubwa, au sio bwana? Na jana alikuwa bungeni akapongezwa na bunge, kwa maana ya wabunge wakiongozwa na Spika Job Ndugai, lakini na waziri mkuu alimpongeza kijana huyo na kwa ujumla akamtakia kila la heri katika michezo yake ijayo. Wabunge wakachanga fedha shilingi 20,000 kumchangia yule kijana kumpongeza kwa ushindi wake huo.
Yeah.
Lakini tupate taarifa ya kijana alivyokuwa bungeni jana, alizungumza nini? Then tutajadili kuanzia hapo.
Sawa.
Tusikilize Mwakinyo alisema nini na Mwakinyo ilikuwaje jana bungeni.
Kinachonitia unyonge sitokisahau kwamba mimi nimesafiri hapa kama mfungwa kwa sababu kibali kilikuwa cha shida. Mimi nimeondoka kama mkimbizi nchini kwangu, ni kitu ambacho kiliniuma. Cha pili, nimekosa support ya visa. Nimeondoka mimi, tumeazima hela ya mwanafunzi anasoma ada ya shule, tumemkopa sisi tukalipia visa. Ni kitu ambacho kinaniuma mimi kuwa natoka Tanzania, nchi ambayo ina sifa ya watu wanapoteza hela katika michezo mingine, lakini mtu anashindwa kusupport 150,000, 200,000 kwa kwenda kufanya visa. Hichi kitu kimeniuma sana. Ingawa leo kuna taarifa nyingi kwa kila mtu mimi ni mchezaji wake, ni meneja wangu. Nasikitika kuwa sina meneja. Kitu ambacho ningekipenda kukionyesha kwa rais ni kuwapa watu fursa, kwa sababu kuna Mwakinyo wengine ambao hawajulikani na wanaweza zaidi yangu, kama ambavyo nyinyi mlikuwa hamnijui mimi. Kwa hiyo ni hicho tu, angejaribu kutoa fursa kwa kila aina ya mchezo, kila mchezo ambao unaona unaweza ukaleta mashiko katika nchi yake aushike. Na mikataba mitatu mpaka sasa ambayo sijafikia kuisaini wala sijaamini kama anaweza kuisaini, kwa kuwa sijaona kama Tanzania imenishindwa kufanya kitu kwa ajili yangu. Au yatakuja baada ya kuona hakuna chochote kitakachoendelea kati yangu.
Niombe tumsapoti kwa sababu ndio kwanza ameanza, ana mahitaji mengi anahitaji. Tusisapoti mpira wa miguu peke yake tu, tusisapoti labda michezo mingine tukaacha kuisapoti boxing ambayo tumeona namna mwenzetu alivyofanya bidii. Kwa hiyo mimi niseme nimpongeze yeye na timu yake na timu yake nzima ambayo iko Tanga.
Naam. Asante Bi Fatma Stambuli kwa kutuletea mzigo huo. Maana tunasema ni mzigo.
Yeah.
Mmemsikia kijana anavyozungumza.
Yeah.
Kijana anasema amekwenda kwa shida sana Uingereza kwenda kupigana. Ilimbidi akope hela ya mwanafunzi 150,000 akalipie visa.
Yeah.
Katika nchi kama hii, inapofikia mtu ambaye anakwenda kuiwakilisha nchi katika mapambano kama haya ambayo mwisho wa siku matokeo yake ni haya, inapofikia anaombaomba hivi kwenda, hii nchi ina utaratibu mzuri wa wanamichezo. Tunaamini kuna vyama vya michezo, kuna baraza la michezo, kuna wizara na nini, na katikati tumeona kuna ushirikiano mkubwa kati ya wizara akiwemo waziri mwenyewe wa michezo Bwana Mwakyembe, alikuwa karibu na viongozi wa ngumi, anasema anataka arudishe ngumi katika mkondo ulio wenye kueleweka na ulio imara zaidi. Lakini mwisho wa siku tunaona haya yanatokea. Tumeshuhudia vurugu nyingi katikati, mabondia wanazuiliwa kuondoka nchini kwa sababu hawakufuata taratibu. Tukaamini taratibu zinataka ziwekwe sawa, na tunaamini wanaoondoka sasa wamefuata hizo taratibu, lakini wanapitiaje changamoto kama hizi? Nianze na wewe mwenyewe Bwana Ramadhani Mbwaduke.
Bana Mahmud, mimi na sita moja kwa moja. Kwanza nasikitishwa na kile naguswa na historia anaoelezea nani Bwana Mwakinyo kuhusu misukosuko aliyoipata mpaka kufika alikofika. Lakini na sita moja kwa moja kuilaumu serikali kulingana na tukio lake, yani na kwenda kwake na yale aliyokumbana nayo. Kwa sababu kama nijuavyo ili pambano lilikuwa la utangulizi kabla ya pambano la Amir Khan na ni Mkolombia au sijui nani alopambana naye, bondia wa Colombia.
Bondia wa Colombia Samuel Vargas.
Sasa sina hakika kama procedures alizifuata vizuri sana, yani nashindwa nakosa nguvu ya kuilaumu moja kwa moja serikali kwamba haikumsupport, kwa sababu serikali
Hapa lengo si kumlaumu nani serikali, hapana.
yeah.
Tunazungumzia utaratibu. Serikali ilishamaliza, iliunda umoja wa kusimamia ngumi, iliteua watu wakaambia nendeni kachaguaneni kwenda na uongozi.
Sawa sawa. Yes.
Baada ya zile za vurugu za kuwa na vyama 30, serikali ilikataa hilo, na hili lilisimamiwa vizuri sana na BMT, na tukaona kabisa mabondia wanazuiliwa uwanja wa ndege kusafiri mpaka wanagombana uwanja wa ndege kwa kuwa taratibu zile hawakuzifuata.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa. Kuzifanya.
Sasa hii inatuaminisha kwamba anayekwenda kupigana nje amezifuata hizo taratibu, lakini ikiwa katika misingi, katika zama ambazo tunaamini kuna misingi ya utaratibu mzuri, bondia anapitia changamoto hizi kusafiri.
Sawa sawa.
Je, tuamini hiyo misingi na utaratibu upo na serikali iliyoteua watu kuwapa dhamana wakisha mambo yanakwenda katika misingi ya utaratibu?
Wanatekeleza.
Bila shaka tumeelewana sasa.
Yeah. Cha msingi matukio kama haya, kwa sababu hapa tulikopita hapa katikati hapa tulikuwa naweza kusema sijui tuite kipindi cha mpito au nini, miongoni mwa michezo ambayo kidogo imeathirika kwa maana ya usimamizi wake, mpaka mabondia wenyewe nao tatizo ni ngumi. Lakini sasa labda tunaanza chapter mpya. Tukio kama hili liwarudishe tena au waliopewa dhamana kusimamia vyema, kwa sababu siku za nyuma hapa ngumi kwa kweli ilikuwa imeyumba yumba kidogo, imefikia mahala mpaka mabondia wenyewe sasa wanatuhumiwa mpaka kubebeshwa mizigo. Kwa hiyo sasa ule uchafu ule na mazongezonge, migogoro, viongozi, hapa ndo nafasi.
Sasa kaka hapa kuzungumza nafsi yako, unazungumza na watu, mizigo mingi.
Ni kweli.
Kwani wewe Rama, hajawahi kutokea binti anakufuata anakuambia kaka na mzigo wako? Haujawahi kuambiwa tulia kwanza?
Isha
Haijawahi kutokea kwamba binti anakuambia na mzigo wako?
upi ndo nani?
Sasa na wewe mzigo upi unaotaja?
Mzigo unahusiana na masuala ya madawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anyway, madawa ya kulevya, kesi zipo zishatokea.
Madawa yapi sasa? Malaria, fancy na hapo sawa, tumekuelewa.
Kwa hiyo sasa kipindi hiki tuchukulie kwamba cha mpito sasa ndo kimepita, kwa maana kwamba sasa mabondia wenyewe au waliopewa hizo dhamana wajue jinsi ya kusupport watu kama hawa. Atumiwe mtu kama Mwakinyo, kama alivyo ameongea vizuri sana kina Mwakinyo, ameongea kwa busara kabisa, badala kujipambanua, anasema wapo kina Mwakinyo wengi au zaidi yake au waliopewa dhamana ambao serikali, maana serikali hii ina support hasa michezo. Lakini aweze katokea waziri mkuu aje asimamie ngumi, Rais Magufuli asimamie ngumi. Kwa hiyo ni wajibu sasa kwa hivi vyama hivi kama ulivyotoka kutaja katika maelezo yako ya awali, BMT nini, watu kama haya Mwakinyo alikopita hapa, sasa iwaamshe zaidi waje kwenye vitendo. Lakini kwa maana support aliyoipata kama bungeni inaonyesha kabisa kwamba kumbe watu wakifanya vizuri na utaungwa mkono tu. Lakini kingine, haya ni mapambano. Hata unaosikia mchezaji labda Cristiano Ronaldo akianza kukuhadisia alimopita humo, unaweza ukajikuta utasema kuna sehemu watu walizembea. Hapana, kuna nyingine ni initiative za kwako binafsi. Mwakinyo amepambana binafsi, hakukata tamaa mpaka kakopa hela, lakini sasa naona anakuelekea sasa ni kwenye neema, baada ya kutokata tamaa atalipwa kutokana na mapambano yake. Kwa hiyo kama nchi, kama wale waliopewa dhamana watekeleze wajibu wao.
Kabla sijakwenda kwa Mgaya, nataka tujadiliane mimi na kitu kimoja.
Yeah.
Kama utakumbuka Viongozi wengi wakuu wa BMT wanakuwa ni watu wa soka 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 soka. Kuna wakati akiwepo mzee Said Al-Mamri pale, sivyo bwana? Na sasa hivi tunaye Tenga, nadhani Tenga yupo kwa awamu ya pili, mara ya pili BMT
Mara kwanza alikuwa makamu mwenyekiti chini ya Jenerali
katibu wa mwenyekiti Jenerali Ulimwengu. Lakini kuna mtu ameshakaa, marehemu Jenerali Makame Rashid, amekuwa mwenyekiti wa BMT miaka ya 90 mwishoni. Na ndo kipindi ambacho tuliona medali za michezo ya indo, jamii ya michezo ya indo boxing, ndo kipindi ambacho tulipata medali ya Yomba Yomba, na ndo kipindi ambacho kina Matumla pia walipata medali, ndo kipindi tulipata medali hata za riadha pia za kina Nali, kipindi cha marehemu Meja Makame. Sitaki kusema kwamba tuepuke viongozi wakuu ambao wameegemea, wametokea kwenye soka zaidi, hapana, lakini kuwa na BMT ambayo itakuwa na uwiano sawa, itakayo ijipa majukumu pia na kwenye michezo mingine, labda haya yanayotokea ama hili lililotokea kwa Mwakinyo haliwezi kutokea. Wewe unaonaje?
Mimi niko tofauti kidogo.
Ndio.
BMT kama taasisi na majukumu yake kama Baraza la Michezo Tanzania ina sifa zake za mtu kupewa jukumu hilo la kubeba dhamana kuiongoza. Katika sifa hizo siamini kipo, maana sijapitia vizuri, kwamba lazima uwe mtu wa soka au lazima uwe mwana masumbwi au vinginevyo. Kuna vigezo vingine. Hata yule anayekwenda pale hawi kwa ajili kusimamia mchezo fulani. Maana vinginevyo akiwa soka basi atakuwa TFF. Akiwa wa ngumi basi atakuwa kwenye BFT au TPBC.
Na ndio kitu ambacho watu wanakilalamikia kwa sababu kama BMT imekuwa ni TFF nyingine,
Ni tu kwa sababu maoni ya watu
na ndio maana inawajibika zaidi kwenye soka. Ndio maana utasikia migogoro, itasikia wenyewe mambo ya mpira ndo mengi nazungumzia kwa haraka zaidi. Yani mara nyingi BMT unasikia hawa Yanga wasifanye uchaguzi, hawa Simba wasifanye mabadiliko, hawa nini, lakini kwingine huku ndo kama unavyoona.
kumelala. Pengine ni changamoto kwao, lakini swala la kwamba soka linakuwa pengine limedominate, hilo ni worldwide, lazima tukubaliane na ukweli. Soka limedominate.
Ni kweli.
Hata hapa mjadala unaona ni soka. There is no way ukaruka ukaacha soka soka. Kwa hiyo hata probability ya migogoro, mafanikio itakuwa kwenye soka ambayo inani sana.
Ndio sasa tusahau kabisa mpaka ifikie mabondia wanakwenda kuchukua hela za wanafunzi za ada waende nje, kisa tu kwamba soka na dominate.
Lakini hii haitoshi. Katika maelezo Mahmudu, katika maelezo yake Mwakinyo nilivyomsikia hapa, sidhani kama anasema ameenda BMT pale kuomba hela alafu akamwambia, kwa sababu kwanza BMT sio jukumu lao hilo. Kwenye shirikisho sasa la mchezo wake, labda hapa kidogo unaweza kanyoshia vidole kama amekwenda afu amekosa support. Lakini BMT lidubwasha ambalo linasimamia vyama vya soka. Unaona? Hasa kwa tukio kama Mwakinyo kuilaumu BMT, hata Mwakinyo sidhani kama alienda.
Mgaya naomba nisaidie kidogo. Bwana Ramadhani Mbwaduka aitaka Mwakinyo asemeje aelewe kwamba huyu mtu alikosa msaada kwa wadau wote.
Ni kweli Mahmudu, tulivyomsikia Mwakinyo alivyojieleza na maelezo ya mwanajopo mwenzangu hapa, kuna tatizo. Tatizo lipo na lakini sasa mzizi wake ni wapi? Amejitahidi mwanajopo kuelezea kwamba pengine tatizo limezaliwa wapi, na akasema twende mbele zaidi kwamba sasa pengine ni wakati wa kufanya vizuri.
Kuganga.
Ni kweli moja kwamba hapa katikati uendeshaji wa mchezo wa ngumi ulipata matatizo, kulikuwa hakuna uratibu mzuri sana wa mchezo wa ngumi, lakini shukrani kama ulivyosema zimwendee Waziri Mwakyembe alivyoingia madarakani, alipopewa sekta ya michezo, amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake, amerekebisha uendeshaji kwa kupitia hiyo BMT ambayo umeelezea, nayo ina changamoto zake, lakini nayo pia tusione kwamba haifanyi kazi, imejitahidi kwa sababu ndo maana tumepata huo mwelekeo kwamba sasa kuna shirikisho moja ambalo linasimamia mchezo wa ngumi nchini za kulipwa na hizo nyingine. Kwa hiyo kuna kitu kimefanyika, lakini kwa ile la Mwakinyo kama nilivyosema ni kwamba ni kweli kwamba pengine uondokaji wake nao pia sisi hatukufahamu, na yeye mwenyewe kama alivyosema inawezekana hakuhusisha vyombo ambavyo vingeweza kumsaidia hilo shirikisho la mchezo, taasisi za serikali, kwa sababu ukiangalia hata kama japokuwa amekwenda kama Mtanzania, lakini hizi ngumi hazikuwa za kuwania ubingwa taji lolote. Kwa hiyo inawezekana yeye alipata fursa kama yeye ikapitia kwenye taratibu akapata vibali vihusika akaondoka zake kimya kimya hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana, lakini kwa mafanikio yake kama alivyosema mwenzangu hapa, yanatuamsha sisi kama taifa, kama serikali na jamii kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwasimamia hapa. Na yeye mwenyewe ameeleza vizuri kama amesema Hawa kina Mwakinyo wako wengi huko, na ambao kama serikali kama taifa tukisimama kuwasaidia, pengine tutakuwa na wana michezo wazuri wa ngumi, na ngumi zitarudi kule ambako walizisema kwamba zilikuwa zinaonekana chini ya tawala hizo za viongozi wa BMT ambao wataji. Kwa hiyo mmoja wapo ni usimamizi na utekelezaji, kwamba tunatakiwa tusimamie vizuri.
Na hapo Bwana Mkaya, taratibu hizi zikiwepo, lakini tumekuwa watu wa namna hiyo, tunasubiri watu wafanye kitu ndo tuibuke sasa, ndo tuwaite.
Ndio tushangilie.
Nitakukumbusha mwaka 2009 timu yetu ya taifa ya Tanzania ilipofanikiwa kufuzu kwenye fainali za CHAN, vijana waliitwa bungeni, sijui wakapewa ahadi, na baadaye waliongea tuliwaita hapo, wasema zile ahadi tulipewa hazijatekelezwa.
Ni AFCON.
Nadhani mtakumbuka tulikuwa na nani na mchezaji gani alikuja akasema, alikuwa ni captain mwenyewe wa ile timu, captain msaidizi wakati ule, na baadaye akawa captain timu ya taifa, no, Kusi alikuja hapa akasema tumekuwa watu wa namna hiyo, tumekuwa watu wa aina hiyo.
Bwaza. Hassan Bwaza au nani? Kosi, okay.
Kuna namna gani bora zaidi ya kufanya kuliko, hakuna namna bora ya kufanya kuliko hivi, tuwe rafiki na wanamichezo hawa.
Ipo namna bora kama wasema ni ipo, ni hasa kwenye kusimamia kwenye maandalizi yao, kwa maana taasisi hizi ambazo zinashughulika na kwa mfano mchezo wa ngumi, Hassan angekwenda zikawa karibu naye, pengine Hassan sijui kama aliziarifu, lakini alitakiwa kuzipa taarifa hizi mamlaka na mamlaka zimsaidie kama ulivyosema, kwa mfano hata la visa
Mgaya, katika uwezi kwenda kupigana nje kama hizi taasisi hazijui.
Hazija approve.
Sasa hivi hakuna huo utaratibu. Unakuja mwaliko, ukija mwaliko unapitia kwenye chama, chama kinapeleka BMT, BMT na authorize. Ukitoka hapo unapokwenda kuomba visa kule, lazima nchi yote inajua kuna mtu anaondoka, na ndio maana pale unaondoka.
ndio ukapate visa huko.
Sasa hivi kwanza hata katika safari za kawaida wa Tanzania kuondoka nchini kwenda nje holela haipo. Sasa hivi watu wengi wanazuiliwa pale, sijui kama unajua hicho kitu.
Yeah.
Ni kweli
Wanazuiliwa watu wengi. Sijui mimi naenda tu wapi, watu wanazuiliwa sasa hivi. Kesi nyingi zishakuja, watu wanazuiliwa. Kwa hiyo sasa hivi mambo hayo holela holela hakuna. Kwa hiyo huyu kijana alikwenda katika taratibu zote kabisa.
taratibu zilizo.
Tukubaliane na hivyo kwanza, ili tukubali kujadili mapungufu yaliyojitokeza. Lakini tukiendelea kusema kwamba kama wakati taratibu zipo, tunalikwepesha hili. Ndugu zangu waungwana wanajopo, mnasemaje?
Ni sahihi Mahmud unavyosema, hatulikwepeshi.
Lakini vizuri kuwasikia na wao wamesemaje kuhusiana hilo.
Hatulikwepeshi sisi tunavyoliangalia kwa njia hiyo hiyo ambayo wewe unataka liende, kwamba
Unasema, namsikiza bwana
Ninachokisema itakuwa vizuri zaidi kuwalima au kuwasifu tukisikia, maana naye Hassan ni binadamu. Hatuwezi ka 100% anasema 100% na wengine nao.
Akuzungumzia Muheza haya. Katoka tu kuchangia 20,000 akaenda kayazungumza hayo.
Yaani ninachomaanisha kwamba natural justice. Kwa mfano hii tunainyosha kidogo kwa maelezo yale ya Mwakinyo moja kwa moja wako lawamani ya watu ambao wamepewa dhamana sasa kuwezesha mchezo wa ngumi umove from hatua iliyopo kwenda mbele.
Ndio.
Lakini ni vyema nao ukasikia nao wanasemaje, nini kilitokea mpaka bondia wetu anakwenda huko kwa hali kama ile anayoielezea. Inasikitisha sana.
kwa Mahmud kama alivyosema ni fuzo, ni fuzo ambalo sote tunapata tujifunze kutokana na alichofanyika.
Naam, tukubaliane kama mnavyosema ni funzo na liwe funzo kweli.
Yeah. Isijirudie kabisa.
Dakika 120, saa 1:30 ya Sports AM imetimia. Kwa wakati huu tunapaswa kuaga na kuondoka, tuapishe wenzetu wengine waendelee na ratiba nyingine za Azam Sports 2. Mahmoud Zubeiry nilikuwa na Ramadhani Mbwaduke, mhariri wa zamani wa magazeti ya Letera na Nipashe na The Guardian, pamoja na Mgaya Kingoba, mhariri wa zamani, mhariri wa kwanza wa gazeti la kwanza la michezo la kila siku Bingwa, ambaye kwa sasa hivi ni mhariri wa magazeti ya kampuni ya TSN Tanzania, Standard Newspaper, magazeti ya serikali haya. Nami Bin Zubeiry nasema kwa sasa hivi ni kuage tu, tukutane tena kesho katika Sports AM nyingine. Ni kutaarifu tu ama nikumegee tu, kesho tutakuwa na goalkeeper gwiji Tanzania aliyevuma katika moja ya klabu maarufu sana hapa nchini Tanzania. Ni nani? Usikose kesho saa 1:30 hapa.